Imana ishimwe. Reka dusabe abicaye bose bahaguruke. Amasezerano y'Imana niyo yafashije benshi kwizera. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano y'Imana. Amasezerano y'Imana niyo yafashije benshi kwizera. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano y'Imana. Amasezerano y'Imana niyo yafashije benshi kwizera. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano y'Imana. Amasezerano y'Imana niyo yafashije benshi kwizera. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano y'Imana. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano y'Imana. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano y'Imana. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano. Amasezerano y'Imana niyo yafashije benshi kwizera. Sara yarose umwana Isaka kubera amasezerano.
Databuja wera, Mana ihoraho, Segaba w'amahanga yose, turagushimiye Mwami Imana nziza ko wavyemeye tukavyuka amahoro abo waremye. Muri kano kanya turi hano mw'ihema ryawe Mwami, none ijambo ryawe nk'uko ribivuga ngo ntimukaje mw'ihema ryanje amaboko masa, ubwoko bwawe Mwami Imana baramvuye amaboko, baragushikaniye bikeya kuri bimwe vyinshi wabaha. Mu izina rya Yesu Kristo, natwe nk'abasavyi bawe turakwinginze Mwami Imana ngo ubahezagire.
Rya sezerano wasezerano uvyemere ribashikeko. Uhezagire Mwami Imana uburonderero bwabo, uhezagire imiryango yabo, uhezagire Mwami Imana ivyo bifuza gushikako, kandi Mwami Imana nzima ubazigame, ubahe ubugingo, ubahe amagara meza, abagwayi mu miryango yabo ubahe gukira mw'izina rya Yesu Kristo. Ibisigaye Mwami Imana turakwinginga ngo uhezagire uburonderero bwabo, kandi uhezagire Mwami Imana ivyo byose bifuza gushikako, wongere uhezagire aho bizobikwa, kandi igikorwa cose bizokora kije kiba igikorwa co kuguhesha icubahiro uzoba ukoze nk'Imana. Urakoze n'uhabwa icubahiro Mwami. Turagushimiye kandi ko wavyemeye ukaba utwemereye kandi kongera gushika kuri iyi saha turi bazima. Mwami Imana, si uko twari beza canke tugororoka, none Mwami Imana nzima tugiye kumva ijambo ryawe. Reka kibirengeye kizima umukozi wawe nk'uko wamutumye uyu munsi, uvyemere Mwami Imana yobogwe na mpwemu wawe, umuhagarike ku rutare rwa Mpwemu Yera, yasame maze nawe uvugane n'ubwoko bwawe. Umwe wese ari hano ntatahe uko yaje, ariko atahatahanye ijambo Mwami ryo kubaka umutima wiwe. Uzoba ukoze databuja. Ico twanse n'abadayimoni, imiyaga mibi n'ibitakuvako mw'izina rya Yesu Kristo. Turasavye ngo umwanya wose aja kumara umurinde kuvangirwa, umurinde ivyo byose bidahwanye nawe, ariko umuhe ijambo ryose arivuge nk'uko akwiye kurivuga, kandi arivuge nk'uwuvugishwa Mana. Urakoze ko twumvise kandi kutugirira neza, byose bibe nk'uko ugomba mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue Biblia zetu.
Reka twugurure Bibiliya zacu,
Tufungue Biblia zetu ndani ya kitabu cha Luka Mtakatifu.
twugurure Bibiliya zacu mu gitabo ca Luka Mtakatifu.
Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura yake ya 22.
Luka igice ca 22.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuteni, tutaenda sote kwa pamoja.
Nimuharondere tugire rimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili kwa leo mimi singalisoma.
Iri jambo kuri uyu munsi jewe sinari kurisoma, oya,
Hapana. Labda nilikuwa nimeandaa maneno mengine.
birashoboka nkaba nari nateguye ayandi majambo kandi nivyo, ariko iri jambo ntabwo ari jewe navyifuje kugira ngo rigaruke ubugira kabiri.
Na ni kweli. Lakini neno hili sio mimi nilitaka. Leo tena lirudi mara pili. Ila neno likirudi mara pili, Mungu ana kusudi yake.
Iyo ijambo rigarutse ubwa kabiri, Imana iba ifise ico ishaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiona mtu akikutaka mara kwanza tena mara pili, kuna sababu.
Iyo ubonye umuntu akurondeye irya mbere akakurondera n'irigira kabiri, haba igituma.
Au akikushauri mara kwanza au mara pili, yule mtu ana sababu.
Iyo umuntu aguhanuye irya mbere akaguhanura n'irya kabiri, urya muntu aba afise intumbero.
Lakini usipoyasikiliza kama ni mashauri
Ariko utumvirije iyo mpanuro
au kama alikuwa anakutakia mazuri, kuna matokeo yake.
canke niba yakwifuriza ivyiza, hariho ingaruka yavyo.
Na ndiyo maana Mungu humtafuta mwanadamu hatukimbilie wapi?
Nico gituma Imana irondera umwana w'umuntu naho wohungira hehe,
Yeye hukutafuta usiku na mchana.
Imana ikurondera ijoro n'umutaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sote tumefika kwenye Luka 22.
Twese turi muri Luka 22.
Bwana Yesu asifiwe. Ambao tulikuwa nao siku ya meza ni wangapi? Watie mikono juu.
Abo twari kumwe ku meza meranda canke ku ruhimbi ni bangahe?
Watie mikono juu. Mtie mikono juu, msisikie aibu, mtie juu.
Amaboko hejuru, amaboko hejuru, ntimumaramare, nta kibazo.
Mtie juu, mtie juu ambao tulikuwa nao kwenye meza.
Abari hano ku meza meranda mushira amaboko hejuru.
Kwa haraka sana ni hesabu ya ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3 na 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi nilikuwa na kusudi tena ya kurudilia neno hili.
Ntabwo nari mfise intumbero yo gusubira muri iri jambo, ariko Imana
Lakini Mungu akiongea na mtu tena na mwingine na mwingine,
ivuganye n'umuntu kandi uwundi n'uwundi n'uwundi,
etufanye hivi,
ukore ibi,
siwezi kupinga.
ntabwo nshobora guhakana kubigwanya.
Mungu hutumia watu katika njia tofauti.
Imana ikoresha abantu mu nzira zitandukanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaweza ukakataa ile labda yeye amekwambia, na ile ambayo utafanya haitaenda kama vile Mungu anavyotaka.
Urashobora kwanka bijya we yakubwiye na bijya uja gukora, ntabwo biba nk'uko Imana iba ibishaka.
Bwana Yesu asifiwe. Na cha ajabu ni hiki,
Igitangaje ni iki?
walio kuwa washauri kusema kwamba Neno hili ingependeza, ingependeza hata na watu wengine walipate.
Abari abahanuzi bavuga ngo iri jambo ngo vyari binejereje, vyari kuba vyiza n'abandi bantu baryumve.
Naona kuna wengine baadhi yetu kwa neema yao wameshalipokea lakini hawapo.
Harimo abandi bumvise iri jambo ariko batari hano.
Lakini najua inakusudi kwangu pia na kwako pia.
Ariko ndazi ko Imana ifise intumbero kuri jewe no kuri wewe kandi.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama yeye lilimsaidia na wewe litakusaidia na mimi litanisaidia.
Niba we ryaramufashije, nawe ubwawe riragufasha, nanje iryo jambo riramfasha.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno la Mungu.
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Luka 22
Igitabo ca Luka igice ca 22 ku murongo wa 19 gushika kuri 20.
mstari wa 19 mpaka hadi 20. Tasoma katika lugha tatu kwa haraka sana: Kiswahili, Kirundi na Kiingereza.
Turasoma mu ndimi zitatu twihuse, mu Kiswahili, mu Kirundi no mu Congereza.
Vijana,
Kwaruka tanga imayi.
Emma au Prince, muandae moja kwa haraka sana.
Emmanuel canke Prince mutegure muri
Tunasoma kitabu cha Luka sura yake 22 mstari wa 19 hadi 20.
Wa 19 hadi 20.
Inasema
Samani, tuwe wima, tuwe wima, tumheshimu Mungu.
ngoja duhaguruke kubw'ijambo ry'Imana twubahe Imana.
Sio mimi, tuwe wima.
Duhaguruke
Sote tuwe wima.
twese, duhaguruke.
Ndio.
Inasema akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Amen.
Amen.
Luka igice ca 22 umurongo wa 19 gushika kuri 20, ndasoma mu izina rya Yesu.
Amen.
Hari umutwe w'amajambo uvuga ngo Yesu atanguza ingaburo yera. Umurongo wa 19. Yabira umutsima awushimira Imana, arawumanyagura, arawubaha, arababwira ati uyu ni umubiri wanje ubatangiwe, murakore mutyo kugira ngo bibe icibutso canje. N'igikombe akigenza atyo, bahejeje kurya arababwira ati iki gikombe ni isezerano risha ryo mu maraso yanje abaviriye. Amen.
Amen.
Luke 22, verse 19 up to 20 says, "And he took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them, saying, 'This is my body given for you. Do this in remembrance of me.' In the same way, after the supper, he took the cup, saying, This cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you. Amen."
Amen. Tupate nafasi.
Twicare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kuna mambo matatu ambayo yananihusu mimi na wewe pia.
Hari ibintu bitatu ibindaba jewe n'ibikuraba wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanakuhusu wewe na mimi.
Birakuraba nanje birandaba.
Bwana Yesu asifiwe. Tusizubae kwa ajili ya mtoto analia, tusizubae.
Ntidusamare kubw'umwana arize, ariko mwumvirize.
Bali sikiliza. Bali sikiliza ile ambayo Mungu anakusudia kwako na kwangu.
Umviriza ico Imana igushaka ko kuri wewe nanje.
Kuna mambo matatu ambayo Mkristo au kanisa inapaswa kufahamu.
Hari ibintu bitatu umukristo canke ishengero mukeneye kumenya.
Na neno hili au mambo haya matatu ndiyo yatakutia karibu
Iri jambo canke ibi bintu bitatu nivyo bikwegereza ku Mana yawe.
na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya mambo matatu yaliyomo ambayo tutaongelea, kama uyayafanya kupitia Roho Mtakatifu, utakuwa umemkosea Mungu kama hutoyafanya.
Kubw'ivyo bintu bitatu birimo tuvugaho, niba utarabikora biciye muri Mpwemu Yera, uca wisanga warakoze icaha ku Mana niba utabikora.
Na usipoyafanya kwa sababu ya mtu, ujue kuna siku
Niyo utabikora kubwo umuntu, umenye ko hari umunsi uyu Imana iri mu ijuru izokubaza.
yule aliye mbinguni atakuuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza liko hapo kwenye 19
Ikintu ca mbere naha ku murongo wa 19 ku gice ca C havuga ngo mukore.
kwenye C yake inasema hivi, fanyeni. Kwa nini alisema fanyeni?
Kuki yavuze ngo mukore?
Na kwa nini aliwaambia?
Kuki yababwiye uko?
Kwanza aliambia ni wanani?
Yabwiye bande ubwa mbere?
Ni wale ambao wanafunzi ambao walikuwa karibu na yeye.
Yabwiye abigishwa bari hafi yiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni Mkristo.
Nawe uri umukristo.
Na kama wewe unaitwa ni Mkristo, ni wa nani?
Nimba wowe uri umukristo, uri umukristo wande?
Wa Kristo.
Uri umukristo wa Kristo.
Yaani leo ananiambia mimi na anakwambia wewe.
Ijambo rimbwira jewe rikabwira nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia fanyeni.
Yavuze ngo murabikore.
Leo sio siku ya meza.
Uyu munsi ntabwo ari umunsi wo gusa ameza meranda,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia maneno yaliyomo
ariko ngomba kukubwira amajambo arimwo,
ambayo yanapaswa wewe uyafahamu.
amajambo bisaba ko wewe umenya.
Ile jambo ya kwanza nasema aliwaambia nafanyeni.
Ikintu ca mbere yababwiye,
Aliambia wanani? Je, ni mataifa au ni wale ambao alikuwa nao?
icya mbere yarababwiye ati murabikore. Yabwiye abanyamahanga canke yabwiye abo bari kumwe?
Biblia yangu inanionyesha akwambia wa mataifa ni wale ambao walikuwa nao.
Bibiliya yanje ivuga ko itabwiye abanyamahanga, ahubwo yabwiye abo bari kumwe.
Na sisi tukisha itwa wa Kristo ndio Mungu anajiadrese kwao moja kwa moja.
Natwe tumaze kwitwa Kristo, aho niho Imana icidutumbereza ko ijambo ryihuse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kumbuka siku ile ambayo mimi nilitia kidole changu juu nikasema hivi, na leo nimebatizwa kwa jina ya nani?
Ariko ibuka umunsi igihe nashira ukuboko kwanje hejuru nkavuga ngo uyu munsi ndabatijwe ku izina ryande?
Tangia hiyo siku niliweka saini.
Guhera ujya munsi nashize ko sinye cyangwa ikidodo.
Bwana Yesu asifiwe. Niliweka saini.
Nashize ko ikidodo, maze gushira ko igikumu,
Wakati nilitia saini, sasa naye akaniambia enendeni ukafanya hivi.
aca aravuga ngo genda uzubikore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda ukafanye. Ukafanye nini?
Genda uzokore, ukora iki?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikiria maisha yako.
Wiyumvire ku bw'ubugingo bwawe.
Ambacho tunakitanguliza mbele kukifanya ni kitu gani?
Ico ushira imbere gukora ni ikihe? Ushira imbere, ico ushira imbere coba kinezereza Imana
Je, ni cha kumpendeza Mungu au ni ya kupendeza maisha yako mwenyewe?
canke nivyo kukunezereza wowe nyene ubwawe?
Unafanya nini?
Wowe uriko urakora iki?
Je, unayoyafanya mbele ni ya kumpendeza Mungu wako au je ni ya kujipendeza wewe mwenyewe?
Mu byo ukora ubwa mbere ni ibinezereza Imana yawe canke none vyoba ari ivyo kukunezereza ubwawe?
Sikiliza nikwambie ndugu mpendwa, kama Kristo alisema fanyeni, tufanye yale ambayo yeye yanafanya nini?
Umviriza nkubwire mwene data, niba Yesu yavuze ngo murabikore, dukore bijya bimunezereza,
Yale yanayompendeza. Tufanye yale yanayotupasa sisi ili tukubalike na Mungu, sio kufanya vile vitu ambao vitasababisha tufanye nini?
dukore ivyo dusabwa gukora kugira ngo twemerwe n'Imana. Ntabwo ari ugukora ibintu byose byotuma tuvana n'Imana.
Tuachane na Mungu. Ile tukiachana na Mungu
Iyo tuvanye n'Imana
itakuwa tumevunja ni amri yake, kwa sababu ananiambia nendeni ukafanye hivi,
tuba twarenze ku cagezwe cayo, kuko Imana yaduhaye itegeko ryo kugenda ngo ubikore gutya.
lakini nikikatala kufanya
Ariko iyo nanse kubikora gutyo,
ni kama vile mtu kwenye ofisi.
ni nk'aho umuntu iyo ari muri ofisi.
Ile siku niliuliza watu ama niliambia watu hivi, kila mmoja hapa kwa sisi tunaotumika makazi tunajua, na kwa wale ambao hawajaanza kutumika kazi wataifikia.
Urya munsi narabwiye abantu canke narababajije, umwe umwe wese muri twebwe dukora akazi turabizi, no kuri barya badakora akazi bazokora akazi.
Sijawahi kuona mtu unaomba kazi, ukishaomba kazi unapewa kazi, lakini ukishapewa kazi matokeo bosi anakuambia
Sinigeze mbona umuntu asaba akazi, yamara gusaba akazi ugahabwa akazi, umaze guhabwa akazi ingaruka ugaca usanga boss akubwiye ngo nukore ibi.
fanya hili. Usoni sijue ni pale unaenda kinyume na jinsi bosi alikwambia.
Ikibabaje sinzi ni mu gihe ubikoze uko bosi atakubwiye.
Wafanyakazi wanajua matokeo.
Mu bakozi murazi igica kibamwo ingaruka mbi yavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake ni hasara kama ufanye kama jinsi bosi alivyokuagiza.
Ingaruka yavyo habaho gutakaza mu gihe utabikoze nk'uko bosi aba yakubwiye.
Sijue kwa mpangilio wa hapa,
Sinzi ngaha uko bigenda, ariko muri Afrika
lakini Afrika ambapo mimi najua nimejaribu kufanya kazi kwa neema, nikikosea kwenye kazi au nikikosa kufanya vile ambao boss alivyotaka au nikigoma kufanya,
aho nzi jewe nagerageje gukora akazi kubw'ubuntu ngize ikosa mu kazi canke naniwe kubikora uko bosi yabishatse canke nanse kubikora,
hiyo wananiandikia tu barua tu ka mistari miwili.
baca banyandikira agakete k'imirongo ibiri, yari 20 gusa, ntabwo ari 50.
Haitakuwa mistari 5, hapana, ni miwili tu. Na hiyo mistari miwili inasema kwamba Nakupa hii ni demande d'explication.
Muri Haba harimo amajambo avuga ngo birakenewe ko wandika ikete ryo kwisigura.
Nikiongea vile Jila anafahamu ama mama Jila anajua na Andrew anajua na wengine wanajua.
Ndinze mvuga uko Jire n'umudamu we baca bavyumva n'abandi barabizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So pale nitatoa maelezo kwa nini sikufuata ile maelekezo ambayo mimi nilipewa ndani ya ofisi.
Aho ntegerezwa guca nsigura kuki kubera iki ntakoze nk'uko ibiro byansaba gukora.
Bwana Yesu asifiwe. Na pale natafuta aone, je, nitamuridhisha katika maelezo yangu.
Kandi aha yifuza kubona ko ibyo ndamusigurira bitahuritse.
Inawezekana naweza nikatoa maelezo, asiporidhika na moja kwa moja nafukuzwa kazi.
Birashoboka, ndashobora gutanga ibituma ariko bitamunejereje arashobora guca anyirukana mu kazi.
Na kuna sehemu fupi inaoweza kunisaidia kurudi tena kwenye kazi.
Hari igice gitoya gishobora kumfasha, haba hari mu gice gitoya gishobora kumfasha gusubira mu kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani kwenye jambo hili ya kusema fanyeni?
Bivuga ngo iki kw'iri jambo?
Ukishaambiwa fanyeni, ukikosea
Ubwiwe kora, iyo ukoseje
madhara yapo.
hariho ingaruka mbi.
Na Mungu kama leo ipo anasema na sisi, sio unabii mpaka nije nikutabirie, sio unabii mpaka mtumishi wa Mungu aje kutabirie.
Imana iriko iravugana natwe uyu munsi. Ntabwo ari ubuvugishwa ngo ndinde kugushikira ndakubwira, ntabwo ari ubuvugishwa kugira ngo umukozi w'Imana azakubwire, ariko Imana hari igihe ivugana n'umuntu ukabona kweri ko ngenda uko utariko.
Pale ingine Mungu anasema na mtu, unajiona ni kweli natembea kivipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, wakati unapoomba kazi,
Ikintu kindi, iyo usavye akazi
mnafanya ni agano we nao.
muca mugiriranira amasezerano wewe nabo.
Wakati wewe ukienda nyuma na ile maagano ambao wewe walikwambia,
Mu gihe ugiye iruhande y'amasezerano mwahanye, hari ibizandikwa ku mpapuro,
kuna ile ambayo itaandikwa kwenye pepa na kuna ile ingine atakwambia uso kwa uso.
hari n'ibindi azokubwira mu maso ku yandi.
Na wakati unapokosea atakwambia nilikwambia kanini.
Mu gihe ukosheje, aho azokubwira ati nakubwiye iki.
Yaani pala naona umevunja nini?
Ababona ko warenze ku masezerano,
Umevunja agano.
uba warenze ku masezerano.
Sasa na Mungu naye kama vile alivyo alitupatia mwongozo.
Imana nayo nk'uko iri, Imana yaraduhaye intumbero.
Tunapokosa kuifanya
Iyo tunaniwe kubikurikiza
iwa tunamkosea.
tuba turiko turayicumurako.
Kwa nini tunajua kuomba mtu msamaha?
Kuki tuzi
Ukitaka kufukuzwa
gusaba abana b'abantu ikigongwe, kwirukanwa mu kazi?
kufukuzwa kazi, watu ni haraka, ni haraka.
Abantu barihuta, barihuta, akora ibishoboka byose kugira ngo asabe ikigongwe umwana w'umuntu, umwana w'umuntu.
Afanye uwezekanavyo muombe msamaha tajiri wake. Mwanadamu, mwanadamu. Lakini kwa Mungu je?
Ariko ku Mana ho gute?
Wakati unapovunja agano wewe na Mungu,
Iyo ucumuye ku Mana,
wakati unaenda jinsi Mungu hataki,
iyo ukoze uko Imana idashaka gukora, kuki
kwa nini? Kwa nini humkimbilie? Kwa nini unaendelea tena kukosa?
utihutira ku Mana? Kubera iki uca ubandanya gukora ivyo vyaha?
Neno ya tatu iwa ni kukukumbusha.
Ijambo rya gatatu ni ukukwibutsa.
Kila Mkristo yeyote ambaye alibatizwa, siku aliingia ndani ya maji,
Umukristo wese yabatijwe, umunsi yibira mu mazi,
anakumbuka maneno aliyoyaongea.
aribuka amajambo wenyine ubwiwe yavuze.
Sijue kama kuna yule ambaye siku alibatizwa kama amesahau, basi yule ni wakuombewa.
Sinibaza ko hari uri muri twebwe umunsi abatizwa yibagiye ivyo yarahiye.
Hata nikimuuliza mzee wangu Peter na ndo mkubwa na mzee pale, watakumbuka yale walioongea siku ambao walibatizwa.
Naho nobaza Mutama Pierre na Mutama hajya, baribuka ivyo bavuze umunsi babatizwa.
Mbele ya kubatiza kuna kuwa na maneno,
Imbere yo kubatizwa hariho amajambo.
lakini hapa ni Kipentekoste, sio madini zote ama madhehebu ama makanisa zote, hapana.
Aho ni muri Pentekote. Ntabwo ari amashengero yose, ntabwo ari amashengero yose.
Ukienda kwa Waislamu nao wana kiapo chao
Nabo ugiye mu bayisilamu nabo barafise indahiro yabo, iyo na Katolike nabo ngira ndibaza niho bitandukanye.
ambayo ni tofauti, labda ni Roman, ambao kule ni tofauti. Ni wapi? Kama vile mtoto mdogo, sijue kama atamuuliza swali, never,
Bobo biratandukanye ku mwana mutoyi, sinzi ko bamubaza ikibazo, sinzi ko bamubaza ikibazo.
sijue kama atamuuliza swali, lakini Kipentekoste utamuuliza, unakubali?
Ariko muri Pentekote barakubaza uremeye wenyene ku gatwi akavuga.
Ye mwenyewe ni kwa hiari yake. Na sisi kumfuata Kristo ama kuamua ilikuwa ni hiari yetu.
Natwe gukurikira Kristo byabaye guhitamo kwacu.
Na yeye baada ya hapo akasema, sasa mambo haya matatu yako mbele yako, fanyeni.
Inyuma yaho aca aravuga ati ibi bintu bitatu biri imbere yanyu, muje mubikore, mwubahirize.
Ina maana tii.
Usipotii utakuwa umevunja agano.
Utubahirije, uzoba urenze ku isezerano.
Na tatu, usipokumbuka haya kuna matokeo baadaye.
Icya gatatu, niyo utibuka ibi, hariho ingaruka mbi nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiuliza kila mmoja hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda jehanamu.
Aha mbajije umwe wese aha, nta muntu n'umwe yoja mu muriro.
Akisikia tu ni jehanamu.
Yumvise ko yaja mu muriro.
Tuliona wakati moto uliwaka hapa, kila mtu alianza kutafuta labda ahame hii mta aende sehemu nyingine, lakini ni moto tu, ni moto tu.
Twarabonye igihe umuriro waka hano, umwe umwe wese yaciye atangura kwiyumvira yiruke agende mu kindi gice. Wari umuriro gusa, wari umuriro gusa.
Na maji hapa juzi juzi ilitokea, watu walianza kuhangaika, basi ndahama hapa nenda hata state nyingine.
N'ejo bundi habaye umwuzure gatoyi ngaha, abantu batangura kwiyumvira nzimukira mu yindi ntara.
Lakini kumbuka, bado haujamkimbia Mungu.
Ariko ibuke ntabwo woja ntuzobuhunze Imana kandi udakoze ibi bintu bitatu.
Na haya mambo matatu kama uyafuate, wewe ujue kwamba Mungu utamkimbilia wapi?
Wibuke kandi wibaze, Imana woyihungira hehe?
Mungu utamkimbilia wapi?
Imana woyihungira hehe?
Ambao hatukukua siku ya meza, tuwe wima kwa heshima ya Mungu.
Abatari hano ku munsi y'ameza meranda, duhaguruke mu kubahiriza.
Mulifika lakini hamkushiriki. Tuwe wima.
Mwari hano ku rusengero ariko ntimwashitse ku meza meranda, muhaguruke.
Bwana Yesu asifiwe.
Abari hano ku meza meranda ariko batashitse, mwicare.
Basi mukae, mukae. Na wale ambao hawakukuwepo nao wakae.
N'abajya batari bahari namwe nimwicare.
Sasa swali linakuja hivi, ili wewe uelewe, Roho Mtakatifu akusaidie uelewe.
Ikibazo kiza ngo kugira ngo wewe utahure, kugira ngo mpwemu w'Imana agufashe utahure,
Ninapoenda, uliza mwenzako, ninapoenda kushiriki meza ya Bwana,
ubaza mwene so. Iyo ngiye gusangira none
je, ni kwa ajili ya mtu au ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe?
nja gusangira ku bwanje canke ni ku bwanje jewe nyene?
Kama mimi ni Mkristo, nimeitwa na Mungu nikabatizwa nikiwa ni Mkristo, anasema ni kitu gani kitakachokusababishia wewe
Nimba jewe ndi umukristo, nahamagawe n'Imana nkabatizwa ndi umukristo, ni ikintu nyabaki co gutuma wewe udakora ivyo Imana igomba?
usifanye mapenzi ya Mungu? Mwanadamu, najua kwenye kazi wakiniambia hapo umefanya mbaya, hiyo wanarudilia natengeneza vizuri,
Umwana w'umuntu habavuze ati wakoze nabi mu kazi, uca wihuta ukabikora neza, sivyo?
si ndio? Tunafanya kazi, ukikosea hiyo wanakuambia hapo umefanya vibaya.
Turakora akazi ariko iyo bakubwiye iyo wabikoze nabi, niba ari umuntu yumva, uca wihuta ndavyumva navyumvise bose, mbabarira nzobisubiramwo.
Wakati yenye unafanya mbaya, kama ni mtu wa kusikia, unafanya haraka tena, unasema ndio, nimekusikia bosi, nitatengeneza. Lakini je, swali linakuja, ni Biblia au ni Mungu anasema na wewe, au ni unabii unatoka kwa Mungu pamoja na wewe?
Ariko none ikibazo kiraza muri Bibiliya, canke n'Imana ivugana nawe, canke ni ubuvugishwa bwaje kuri wewe buvuga ngo
Unasema hivi, ni kitu gani kitakutenganisha na huyo Mungu wako
ni igiki co gutandukanya
kilichokusababishia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mwaka na miaka inaenda, unakimbia meza ya Bwana ni nini?
icagutumye ukwezi ukwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, umwaka, imyaka ikabandanya udashika ku meza y'umwami ni igiki?
Mimi ukinipa jibu si sahihi, bali ambao unapaswa kumupa jibu iko wapi?
Jewe umpaye inyishu ntabwo vyoba bikwiye, ariko ukwiye guha inyishu ari hehe?
Iko wapi?
Ninde ukwiye kwishura igituma utabonetse ku meza y'umwami mw'ayo mezi?
Iko mbinguni, sio mimi, kwa sababu yeye ndiye ambaye ananiambia hivi, fanyeni.
Ari mw'ijuru, kuko we niwambwira ngo nimukore, kandi akavuga ngo ngiranye isezerano nawe, ariko wibuke.
Tena nasema hivi, nimefanya mimi na wewe agano, lakini ukumbuke. Sasa wakati yenye mimi inavunja ile kusema sitaki kufanya
Mu gihe nciye hejuru y'amasezerano nkavuga ati sinshaka kubikora,
na sikumbuke au nakumbuka, nasema vipitia kule.
canke sinibuke canke nkibuka, biherereye.
Lakini kumbuka,
Ariko ibuka,
ni kwa sababu gani watu wanafika hapa wanapotea?
ni kuki abantu bashika hano hama bakazimira?
Hapa kwenye tumefika, vitu vilivyomo ndani ya ile kutumia meza ya Bwana inakusaidia kwanza, namba 1 ni wewe kumtafuta Mungu usiku na mchana, kwa sababu ukisikia meza ya Mungu iwe unafanya nini?
Aha twashitse, ibiri mu gusangira ku meza meranda bigufasha wewe kwibuka kurondera Imana ijoro n'umurango, kuko iyo wumvise ameza meranda uca uvuga ati reka nihane ku Mana yanje.
Acha nitengeneze na Mungu wangu. Na kama una tatizo na mtu, unaenda kuna mtafuta, unatengeneza.
Nimba hari uwo mufitaniye ikibazo, uca umurondera mukabimara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona ingine madhehebu ama madini iwo wana utaratibu hata ya kila mwezi, ya kila mwezi, hata miezi miwili kutumia meza ya Bwana, kwa sababu kwa Mkristo ambaye anajua neno la Mungu iwa inamsaidia kukua kila wakati akikumbuka, nisimkosee Mungu wangu.
Nivyo ubona ayandi mashengero canke amasinagogi bafise isangira buri kwezi, buri kwezi, buri kwezi, kuko ku mukristo azi ijambo ry'Imana biramufasha kwama yibuka sincumure ku Mana yanje, sincumure ku Mana yanje.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unakuwa karibu nisimkosee Mungu wangu,
Amen. Iyo ubaye hafi y'Imana uvyitwararika ati ntucumure ku Mana,
ujue kwamba unatarajia ile ufalme Mungu aliyokuambia kwamba naenda kukuandalia makao.
muri ico gihe uca wizera ko hayo uregereza ubwami Imana yaguteguriye ati ngiye kugutegurira aho uzoba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda.
Imana iradukunda, ariko
Lakini kwenye lugha yetu tanisamee kidogo, iwe tunasema kwamba tumkuu tumkwepe.
mu ndimi zacu murambabarira gatoya,
Yaani naweza tukutaka faida kwa ndugu hapa, nikisha ipata kwake
ndashobora kwifuza inyungu kuri mwene data, maze kuronka inyungu ziva kuri mwene data nkaca ncaho, nkaca ndamuhunga,
namkimbia. Namkimbia.
nkaca ncaho.
Ili itakuwa uchungu sana.
Ivyo biba bibabaje cyane.
Tunataka vitu vya Mungu.
Turifuza ivy'Imana iduha, turifuza ivy'Imana iduha, ariko Imana imaze kuduha duca tuyihunga.
Tunataka vitu vya Mungu, lakini Mungu tunamkimbia. Sababu gani zinazosababisha tumkimbie?
Ni igiki gituma duca duhunga Imana nimba ivyo bituma bihari umwaka wose, imyaka 2, amezi akaba haciye udasangira, igituma ni igiki?
Kama zile sababu zipo, mwaka mzima, miaka miwili, miezi inaenda, hautumie meza, sababu ni nini? Kama ni sababu yangu, si uje uniambie.
Nimba ari jewe kuko utombarira, uraza ukambwira.
Njoo uniambie, wewe ndio unasababisha mimi nisitumie meza ya Bwana, au wewe ndio unanisababishia mimi nisikuwe karibu na Mungu.
Birashoboka jewe nkaba nije ntuma udashika ku meza y'Imana, cyangwa ugasanga uvuga ati jewe nije ngutuma udashika hafi y'Imana, ariko bizoba bibabaje niba ari inyungu ziwawe ubwawe,
Lakini itakuwa ni ole kama ni faida zako wewe mwenyewe. Kama itakuwa ni sababu na mwanadamu, njoo mtafute, mtafute.
niba ari ku mwana w'umuntu, rondera uyo mwana w'umuntu mu biheze.
Ile siku utaulizwa, ile siku ya parapanda italia, utaulizwa wewe mwenyewe.
Kiriya gihe uzobazwa, igihe inzambi izovuga uzobazwa ubwawe.
Na hii neno, ile siku sitakuwepo, bali wewe utakuwa na Mungu wako.
Kandi iri jambo ntabwo rizoba rihari, wowe uzoba kumwe n'Imana yawe.
Atakwambia yule mtu mwembamba nilimtuma akwambia hivi, ulimuona?
Hari umuntu muto muto natumye akubwira uku, waramubonye?
Ulimuona? Ndio.
Waramubonye? Yego.
Alikwambia nini?
Yakubwiye iki?
Yeye alikuwa ni kinywa tu, ni kupaza sauti tu.
We yari uwo kuwasama akavuga, yarabivuze.
Mimi nilikuwa nasema na yeye akwambie. Ni kitu gani? Ni kitu gani?
Ni giki?
Nikiangalia kwa nini kanisa likomae? Kwa nini kanisa likomae?
Kuki ishengero ridakomera? Kuki ishengero ridakomera?
Kama uko mtu wa Mungu, kama uko mtoto wa Mungu wa kweli, ukiona kanisa likomae kiroho, matokeo yake ni moja, kukimbia meza.
Niba uri umuntu w'Imana, niba uri umwana w'Imana yuzuye, ubonye ishengero ry'Imana ridatera imbere muri mpwemu, ica mbere ni uko abantu bahunga ameza.
Ya pili ni mtu ambaye anatumia meza hakutengeneza.
Ica kabiri ni ba bantu bashika ku meza meranda batihanye.
Lakini ukiwa ni mtu unatumia meza ya Bwana na umetengeneza, unatii yale mambo matatu.
Ariko uri umuntu ukaja ku meza meranda wihanye, aho uba wubahirije bya bintu bitatu.
Sio mimi niliyoandika, ni Yesu tena naambia wanafunzi wake, na wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Ntabwo ari jewe nanditse, ni Yesu yavuze kandi arababwira abigishwa biwe. Nawe ubwawe uri umwigishwa wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Nawe uri umwigishwa wa Yesu.
Lakini kwa nini tunamkimbia Mungu?
Ariko kuki duhunga Imana?
Kwa nini tunakimbia Mungu?
Kuki duhunga Imana?
So vile visababu vinavyokusababishia,
None ico kituma kigutuma, ngwino dufashanye, ubwo buntu bugushike ko uyu munsi.
njoo tusaidiane. Hiyo neema ikuangukie leo. Mara nyingi iko nasema kwamba
Kenshi ndavuga ngo
mtu mwenye anahitaji kupona
uwifuza gukira
iwe anaenda kwa dokta.
acaja kwa dogiteri,
Lakini mtu ambaye hataki kupona
ariko umuntu atifuza gukira
hata sikie maumivu, anasema ah, ndaenda kesho, ndaenda kesho.
ntabwo yigera yumva kubabara, avuga ati nzogenda ejo, nzogenda ejo.
Ni kama vile mtu ambaye anajua na matatizo na Mungu, lakini kusema tengeneze, yeye sasa anaanza kuangalia, sina fulani naye anafanyaka hivi,
Ni nk'umuntu umuntu usanga azi ko afise ingorane n'Imana, ariko kuvuga ngo yihane agaca atangura kuraba na naka ntakora ibi,
si fulani naye anafanyaka hivi, sasa ndaenda kufanya nini pale?
na naka na wenyene ntakora bino, nja gukora iki?
Sikiliza nikwambie, ulipofanya patano na Mungu wako, mimi sikukuwepo.
Umviriza nkubwire, igihe wagirana isezerano n'Imana je sinari ndiho, uyu munsi wabatizwa sinari ndiho, kandi igihe inzambi izovuga uzobazwa wowe wenyene ubwawe.
Sikuliingizwa ndani ya maji, mimi sikukuwepo. Na hiyo hiyo siku parapanda ikilia, utaulizwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Njoo tupate kuomba pamoja. Vile visababu uje mwachie Mungu leo, umwambie hivi leo, vile visababu mimi, vile visababu nahitaji leo nivisurubishe.
Ngwino dusengere hamwe. Ivyo bituma ubirekera Imana, ubwira Imana uti ati ibi bituma ndifuza ko uyu munsi bibambwa bikamva iruhande.
Njoo tuombe kwa pamoja.
Ngwino dusengere hamwe.
Unajua siku ya mtu kufa haijulikane.
Urabizi umunsi w'umuntu gupfa ntabwo umenyekana, ariko turahimbaza itariki y'amavuka,
Iwa tunasherekea tarehe ya kuzaliwa, lakini ile tarehe ya kuzaliwa, kwa nini hatufikirie tarehe ya kufa?
ariko iyo tariki yo kuvuka kuki tutiyumvira ku itariki yo gupfa?
Ile ya kufa ndakuwa niko wapi?
Itariki yo gupfa Uwo munsi nzoba ndi hehe?
Ikinikuta leo barabarani,
Nivyanshika ko uyu munsi mw'ibarabara,
ikinikuta niko kwenye usingizi, ikinikuta niko kazini, ikinikuta nimeenda, yani niko kwenye ndege, mimi nitakuwa wa nani?
nivyansanga sinziriye, nivyashika ndi mu kazi, nivyashika ndi mu ndege, nzoba ndi uwande?
Je, nimetimiza yale ambayo Mungu anayoyataka?
Narashikije bimwe Imana yifuza.
Kumbuka, mtu akikuagiza
Ibuka umuntu yagutumye
ni jambo ambalo linaleta woga.
ni ikintu giteye ubwoba.
Yaani na maana unapolivunja
Iyo ubirenzeko
kuna kipindi ambapo utapewa, yani ni kufukuzwa kazi.
hari igihe uza kazi, hari abantu dushobora kubaho kubwo kutubaha Imana, tugakora ivyo vyose, tukabaho, tukarya, tukaronka amahera, ariko Imana yaramaze kuduha ibitugu.
Kuna watu tunaweza kuishi kwa sababu ya kutotii Mungu, tunafanya kila kitu, tunakula, tunapata pesa, lakini Mungu ameshatupatia mgongo. Wewe utafanya unavyotaka, uwepo wa Mungu hauko na wewe, Roho wa Mungu haiko na wewe.
Wowe uzokora ivyo ushaka, ariko ubuntu bw'Imana ntibuzoba bukiri kuri wewe, mpwemu w'Imana ntazoba akiri kuri wewe.
Utapata pesa, utatembelea magari, lakini ila haiko ndo itakupeleka mbinguni.
Uzoronka amahera, uzonyonga imiduga, ariko ivyo sivyo bizogutwara mw'ijuru.
La hasha, kitakachokupeleka mbinguni ni kusikiliza Kristo anasema nini.
Oya namba. Ikizogutwara mw'ijuru ni ukumva Kristo avuga iki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye anakuhitaji kila sana, kila dakika.
Kubwo we arakwifuza isaha ku munota, ariko twebwe abana b'abantu
Lakini sisi wanadamu tunakimbilia kwa wale wa kutupoteza njia.
duca twihutira ba bandi batuzimiza.
Shetani akikutaka kukupamba pamba, ni kama vile mchumba anakufata, ni kama vile wa kike wa kiume akikutaka, iwe anakupamba pamba, na shetani ndio hivyo.
Satani akwifuje aca agutera amashurwe, ni nka kurya umukunzi agukurikirana, uwo ari umuhungu canke ari umukobwa aca agushaho amashurwe, na Satani abikora gutyo.
Ndiyo maana wengi hiwa hupoteza mwelekeo.
Nico gituma benshi baca batakaza intumbero.
Mchumba akienda akiongea ukweli jinsi alivyo, ule iwa hapendwi, ule iwa hapendwi, lakini yule anayeenda na uongo iwa anapata kibali mbele ya huyo mtu.
Avuze ukuri kuko ari, uwo ntakundwa, uwo ntakundwa. Urya abesha niwe aca aronka kwemerwa imbere y'uyo muntu.
Ni kama vile Mungu jinsi alivyo.
Ni nk'uko Imana iri,
Mungu huja anasema na mtu moja kwa moja,
Imana ivugana n'umuntu bitumbereye, ariko kumva
lakini kusikia unaona labda anakupotezea muda.
uca ubona umenga ariko aragutakariza umwanya.
Lakini shetani wa kupamba pamba mwanadamu ndiye amepoteza watu wengi.
Ariko Satani araza akagushira kudushurwe, akagushimagiza, nawe atakaza abantu benshi.
Anasa za dunia zimetupoteza.
Ivy'isi vyaradutakaje,
Tumekuwa na kiburi kwa sababu ya pesa.
twabaye abirata kubw'amahera,
Tunakuwa ni watu ambao hatumtii Mungu kwa sababu tumefika Australia.
twabaye abantu tutubaha Imana kubera ko twashitse muri Australia.
Lakini kumbuka tulipokuwa Afrika,
Ariko ibuka tukiri muri Afurika,
watu wengine walikuwa wanafanya siku mbili siku tatu akiomba.
abandi bantu barafata iminsi ibiri itatu basenga, ariko aha no gufunga umunsi umwe kubwira ko yohava apfa.
Lakini hapa hata kifungo cha siku moja anakwambia atakufa. Yule Mungu mwenye akukuua na uko nalala mjaa, leo ndo atakuua?
Imana itakwishe kiriya gihe urara inzara, ubu niho wopfa.
La hasha! Bali hapa ndo sehemu ya kumtafuta Mungu.
Aha niho hari aho kuronderera Imana.
Hapa mimi iwe anasema hapa kwenye tupo ndo mlango wa kwenda jehanamu, uko hapa.
Buri gihe ndavuga aha niho hari umuryango wo kuja mu muriro udahera, uwo muryango uraha.
Na ndo sababu neno amelitoa, shetani ametoa neno ili usilijue.
Nico gituma ijambo ririho, Satani aca arakwiba ijambo kugira ngo ntubimenye.
Na hata ukilipokea, unasema kama nitakufa nikufe.
Niwaryakira ugaca uvuga ati nimba nzopfa mpfe.
Lakini kumbuka, nenda hospitali kwa wakute wenye wako hospitali.
Ariko ibuka, genda mu bitaro uraba bari mu bitaro,
Nenda kule uone mwenye iko naomba Mungu nisaidie.
uraba ukuntu abantu bariko barasaba Imana ati mfasha Mana.
Lakini wewe unasema hata kama nikufa nifie kwenye dhambi.
Uca usanga uvuga ati naho nopfa ntaco nopfa, ndi mu vyaha ntaco.
Watumishi tuwe wema, tuombee taifa la Mungu.
Abakozi b'Imana duhaguruke dusengere ubwoko bw'Imana. Manuka, Mpwemu Yera manuka, manuka, Mpwemu Yera manuka, manuka, imitima yacikire, Yera manuka, Mpwemu Yera manuka, manuka, Mpwemu Yera manuka, manuka, imitima yacikire, Mpwemu Yera manuka, manuka, Mpwemu Yera manuka, manuka, Mpwemu Yera manuka, manuka, imitima yacikire.
Imana ikomeye, Imana isumba byose.
Mungu awasaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rehema zako Bwana juu ya mtu wako, unamjua vema kuliko mwanadamu.
None Mwami, reka ndakwereke uyu musavyi wawe Yesu Kristo. Isana kanya yarabonye ngo birakwiye kandi Data birabereye ko nokongera kandi ariko Data, mu izina ryawe Yesu Kristo, reka imbaraga, ububasha n'ubushobozi mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, icyo wagabije gukora gikoreke mu izina ryawe ryera Yesu Kristo.
Yote ambayo Bwana kupitia neno lako ameona Bwana ni kizuizi, Bwana mpate Bwana Mungu wetu Yesu Kristo kumrehemu. Musamehe Jehova kwa muda huu, umufanye tena upya, umutakase na damu yako. Yote ambayo ilikuwa ni hatia mbele zako, wewe Bwana mrehemu, mrehemu Jehova, kwa sababu Bwana amekurudi tena, amesikia neno lako.
None Mwami Data, ndaboneraho no gusaba mpwemu yawe amururukemo kugira bikunde Uwiteka cogora umutima wiwe, cogora umubiri wiwe, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo.
Hata neno hili Bwana lipate nafasi ndani ya maisha yake. Neema yako Mungu, acha Bwana kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu awe mwalimu na mkufunzi babangu.
Imbaraga zawe zigaragaze Data wera gusumba byose.
Asante Kristo, nazidi kusema Mungu wewe ni mwema na tena Bwana unastahili.
Mwami, reka ndakwereke Mwami Data w'umusavyikazi arakamwana mutoya, ariko Mwami ndakwinginze mpemu wawe Papa yururuke muri we Mwami, ikiganza cawe, ubwiza bwawe bwigaragaze yukuri Imana yera.
Asante Kristo, sifa na utukufu Mungu ni za kwako. Asante Jehova, sifa ni za kwako. Acha Mungu niseme tena, unatosha Bwana na unastahili Jehova.
Kandi Data, yukuri Imana isumba byose, ikiganza cyawe kuri Papa, mu mutima, mu bwenge, mu byo akora, mu byo avuga, uzomanikira neza.
Siku ya leo neema hii, acha Bwana jinsi imeangukia Bwana taifa lako, acha Mungu wapate kupona kupitia jina la Yesu Kristo.
Ikiganza cawe royi kirushize kuba kuri we Papa, uzokoza Imana igira neza yukuri Imana yera, yukuri Imana isumba byose.
Asante Mungu, sifa ni za kwako na utukufu Mungu ni za kwako. Acha Bwana mbingu zipate kushangilia Bwana kupitia jina la Yesu Kristo.
O Yesu Kristo, ndakwinginze mwuka wawe yuruke mu bwoko bwawe yukuri Imana yera, yukuri Imana isumba byose. Savye kwizeye kuri Imana ikomeye rya zina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mwende kwa amani ya Mungu na Roho Mtakatifu awe nanyi.
Mujana amahoro y'Imana na mpwemu w'Imana abe kuri mwe.
Wale ambao unajihisi wewe ni mgonjwa, karibu.
Kuri bajyara abagwayi, karibu.
Inawezekana kila wakati,
Birashoboka buri gihe,
sio kwenye ndoto, hapana, sio kwenye ndoto, hapana.
atari mu ndoto gusa, oya, si mu ndoto.
Ulisikie kitu ambacho nataka kukuambia, labda leo utaona neema ya Mungu, utaona neema ya Mungu.
Umviriza ico nshaka kuvuga uyu munsi, uzobwira ubuntu, uzobwira ubuntu bw'Imana.
Mtu ambaye anajisikia
Umuntu yiyumva
yani ni mtu anachoka kila wakati, iwe umetumika iwe hakutumika, lakini wewe unakuwa ni kama vile mtu ulikuwa umebeba mzigo, unakuwa kama vile wewe ulikuwa unabebeshwa mzigo.
aruha buri gihe, ube wakoze ube utakoze, mugabo ukaba umuntu wumva umengo wikorejwe imizigo, ukaba umeze nk'umuntu yikorejwe imizigo.
Njoo.
Ngwino dusenge Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngo bigume canke vyorohe, oh bigume canke vyorohe,
Ndashaka kubona uwabambwe,
oh bigume canke vyorohe,
ndashaka kubona uwabambwe,
oh ndagomba ndagomba kubona uwabambwe yitanze ku musaraba, ndagomba kwambara inkomezi bandanye uko rugendo, bigume canke vyorohe,
ndashaka kubona uwabambwe,
oh bigume canke vyorohe,
ndashaka kubona uwabambwe,
oh bigume canke vyorohe,
ndashaka kubona uwabambwe.
oh ndagomba ndagomba kubona uwabambwe yitanze ku musaraba, ndagomba kwambara inkomezi bandanye uko rugendo, bigume canke vyorohe, ndagomba kubona uwabambwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, Bwana, kwa muda huu nimeenda kusema Bwana, kuanzia kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye Bwana mabega, kwenye kichwa, Bwana, kwa sababu Mungu mtumishi wako amepiga magoti kwa ajili Bwana kijakazi chake, nimeenda Bwana kung'oa vyote ambao Bwana vilikuwa Mungu ni vya ulimwengu wa giza, nimeenda Bwana kuvitupa pakavu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, umukozi w'umuhanga, Imana ikomeye kandi Data, Imana itahwanye nawe, mw'izina ryawe rya Yesu Kristo, mu nyama, mu misokoro, mu mitsi, mu magufa, ego Data, mu maraso, randura itavako cyose mu izina ryawe rya Yesu Kristo. Ubugomba butagira ikimazi mu bitekerezo, mu izina ryawe rya Yesu Kristo. Ibyo mugendera rwose Papa bitagira ikimazi, bigafatwa biri mu izina ryawe rya Yesu Kristo.
Hata Bwana neema hii imwangukie Bwana mama huyu ambaye Bwana siku mingi alikuwa ameteseka.
Ariko Data yidegemvye, maze ikiganza cyawe, ubwiza bwawe
Hata mama huyu yote ambayo Mungu ilikuwa ikimsumbua, ataone neema hii atakaporudi Bwana kwa imani ya mume wake, acha Bwana apate kupona.
ndiyo imbaraga zawe, ikiganza cyawe, ububasha bwawe, mu nyama, mu misokoro, mu mitsi, Data, no mu isakubako cyose, rekura mu izina rya Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu, Mungu wetu, unatosha Bwana, tena unastahili. Sifa na utukufu Bwana ni za kwako Bwana. Kwa imani ya mume wake naenda kuitumbukiza imani Bwana kwa mama huyu, hata neema hii Bwana ya ufungulivu wa maisha yake ipate Bwana kufunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Nongera kubohoza, nongera kwiruka itakubako cyose mu izina ryawe rya Yesu Kristo. Sohoka katika jina lako Yesu Kristo.
Acha neema hii Jehova, mama huyu Bwana ishi kuanzia kwenye kichwa, kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye miguu, kwenye tumbo, yote ambayo ilikuwa ni mizigo ambayo isiyoeleweka kwa macho ya kawaida, nimeamrisha itoke katika jina la Yesu Kristo.
Ego Mwami, Imana y'amahoro, Imana igira neza, irotesaya imbaraga zawe, ikiganza cawe, ubwiza bwawe, mu nyama, mu misokoro, mu mitsi, mu magufa, mu mazi y'umubiri, muri nerf sciatique, muri articulation, muri colonne vertebrale, rekura mu izina Yesu Kristo.
Asante Bwana, wewe ni mwema, unatosha Mungu wetu, unastahili Baba yangu. Hata Bwana sifa na utukufu Mungu sikurudi unapokaa Jehova, kupitia jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, nakushukuru kwa sababu Bwana wewe ni mwema, kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale pia ni wagonjwa
Hari abo barwaye ubugwayi busanzwe, niba uri hano kaze.
ya kawaida, kama uko hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama haupo,
Niba utahari,
tuwe wema sote,
duhaguruke twese,
tuwe wima.
duhaguruke.
Paulo alipokuwa ndani ya gereza
Paulo ari mu ibohero yavuze ati:
alisema hivi, kanisa, najua mimi hapa
ishengero ndabizi jewe aha, jewe ndaboshwe, ariko ndabinginze amasengesho yanyu.
mimi nafungwa, lakini nawaomba maombi yenu. Kwa nini? Kama ni mtumishi aliomba maombi, aliona maombi ya kuwa kwamba ya watu wawili watatu yana nguvu.
Kuki we nk'umukozi yasenze yabonye abantu babiri batatu, yabonye ko amasengesho y'abantu babiri batatu afise inkomezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yako usikuwe unaidharau.
Kubw'ivyo amasengesho yawe ntubikengere, usenze mu kwizera kirya ugisaba kirashoboka.
Ukiomba katika imani, kile unachokiomba kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna sababu ya kuomba hivyo.
Hariho igituma cyo gusenga uko, hariho umuyaga mike mito mito, hariho ibindi ubwawe udashobora gukuraho.
Kuna ule mapepo budogo, lakini kuna vingine wewe mwenyewe hauwezi ukaitoa. Kuna yale majitu ambayo yako angani ambayo iwe ukiomba yanazuia maombi yako.
Hari imiyaga mibi iri ahantu ho mu karere, iyo dusenga bizibirira amasengesho yacu udasenze,
Usipotumia maombi ya msaada, sijue kama unaweza ukatoboa.
udasabye amasengesho y'ubufasha, ntituzi ko ushobora gusenga mu masengesho aca aho hantu.
Hata wakina Danieli waliyatumia.
Ariko ba Daniyeli barayakoresheje.
Danieli alisema najua naomba na Mungu anasikia, lakini inabidi ni konsulte wenzangu kwanza.
Ariko ndifuza ko sabe bene data bandi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa wima, tunaenda kuombea kwanza
Guhaguruka kwawe. Tugiye gusenga ubwa mbere,
mama ambayo iko hospital.
tugiye gusenga ku bwa mama ari mu bitaro.
Umwambie hivi, umwambie Mungu wako hivi, e Mungu, neema yako tu, neema yako tu iende kamguse yule mama sehemu anapolala kwenye kitanda cha hospitali.
Ubwire Imana uti: Mwami, ubuntu bwawe gusa, ubuntu bwawe gusa, gende bushike bumukore kuriya mukenyezi ari mu bitaro.
Neema tu, sikuombe maneno mengine.
Ubuntu gusa, si byinshi,
Umwambie Mungu, neema yako tu imguse yule mama.
sinkubwiye byinshi, uvuga ati: Mwami, genda ukore kuriya mu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapoomba vile, huko alipo kitu kitafanyika.
Niwasenga uko iyo yari hari igikoreka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tuombe.
Dusenge.
Imbere yawe Mana niho mbonera mahoro, ivyari imisozi ubihindura amataba, nkagubwa neza nkaguhimbaza Mukiza.
Bwana unatosha Mungu wetu Yesu Kristo. Kwa imani ya mama huyu Mungu wetu Yesu Kristo, mtoto hajue lolote, bali kwa imani ya mama huyu ana imani kwamba yeye akikukimbilia mtoto wake atapona.
Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro Data, imbere yawe Mana niho mbonera amahoro, ivyari imisozi ubihindura amataba, nkagubwa neza nkaguhimbaza Mukiza.
Bwana, nimesema kwa muda huu, Bwana, magonjwa yanamsumbua mtoto huu, naenda Bwana kuiamurisha iachilie katika jina la Yesu Kristo. Kuitupa pakavu. Acha Mungu wetu Yesu Kristo, neema yako Mungu na uponyaji ataishi.
Imbere yawe Mana niho mbonera amahoro.
Asante Jehova. Bwana, wewe ni Mungu. Tazama mama huyu Mungu wetu Yesu Kristo, kitakazi chako akijua vema yale ambayo Bwana yanamsumbua ndani ya mwili.
Yesu Kristo umukozi w'umuhanga, imbere yawe niho mbonera amahoro, imbere yawe niho hakoreka ibitangaza, imbere yawe niho ndongera byose, imbere yawe niho nkirira, imbere yawe niho hakiza None Data, reka ndakwereke
Acha neema hii apate Bwana kuipokea Bwana uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tazama yule mama aliyoko Mungu wetu
Genda
umusabyi
Yesu Kristo
genda mwami umukore.
arumva papa, arababara mwami,
hospital. Bwana wangu, jua vyema kuliko
Ugirire neza
arumva data
mwanadamu.
amagara meza.
agwaye. None papa ndakwinginze,
Neema yako Mungu wetu Yesu Kristo,
Umusavyikazi wawe
reka zya ngabo z'amayaka
acha yule sehemu
Zoida urabizi kandi
zururuke
alipo, umenyoosha
uramusobanukiwe Mana.
zigendagende mu nyama, mu misokoro, mu mitsi, mu
mkono wangu juu. Bwana,
Ibikorwa byawe ukora kandi
magufa, mu
nilisema
urabizi.
maraso.
haujawahi kushindwa
Yesu
None rero
Jehova.
Kristo,
numwumve,
Asante
umusaraba mwiza
umugirire neza.
Bwana, wewe unatosha,
abazimu
Ahababara, ahagwaye
unastahili
n'abadayimoni bongeye gutsindwa no kuneshwa.
umuhe gukira mu
Acha Bwana
Icyo wananije
izina rya Yesu
kila mmoja
gukora cyo
Kristo.
aliyopo mahali
mu
Igitanda
hapa, hata Bwana
imbaraga za Yesu Kristo,
ryanzwe ko yumva ihinduka,
anasema wawe
aruhuhe ubwo busohoke mu izina Yesu Kristo.
yumva amagara meza Maze umwemere kundi Mwami yongera agira amagara meza uzobukoze, na bose bagwariye muri bijya bitaro nabo bahe gukira biciye kuri we mu izina rya Yesu Kristo.
Na wale wote ambao Bwana ni wagonjwa, ambao wako manyumbani, acha wapokee neema hii katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe ni Mungu.
Wewe
Nakushukuru kwa kuwa Bwana unatenda kupitia jina lako Yesu Kristo, naomba nikiamini.
ni wewe
Amen.
Amen.
Mwende na neema ya Mungu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, stahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, upokee, upokee utukufu.
Mujane n'ubuntu bw'Imana
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana wa Nazareti, ile ambayo Mungu litaka kwa siku ya leo nimefikisha Baba yangu. Kwa siku ya leo Bwana, sina deni na wewe. Zile mbegu ambazo Bwana umezipanda, Bwana, kazi inayobaki ni kazi yako kuotesha mbegu hizo. Asante Kristo na kushukuru Bwana kwa hii Mungu Yesu Kristo, kazi imefanyika hapa. Nimeenda kukataa Bwana, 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 nimekataa makontra attack kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Amina.
Nimekataa Bwana makontra attack kwa ajili Bwana ya familia yangu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Acha neema hii Mungu wetu Yesu Kristo ambao Bwana watu wako wamepokea, Bwana, masikio ya kiroho yawe wazi kwa ajili ya kutenda usiku na mchana. Naomba Mungu nikiamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Yesu yatwisa matala iwe yekumulikira bali mu mwiza, tumulikisha umuco yaduhaye n'umutima ukunze ingeso nziza. Yesu yatwisa matala iwe yekumulikira bali mu mwiza, tumulikisha umuco yaduhaye n'umutima ukunze ingeso nziza.
Lazima